Hi guys, my name is Muthari Mwangi Official. And guys, today I'm so happy, I'm so happy, I'm so happy. Guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, thank you. Thank you so much. Thank you so much. If you are a returning subscriber, thank you so much for always supporting me guys. Today I'm so happy to meet Gaspy family. Tutakuwa tukiongea nao tujue wamekuwa aje as a young couple, wanaendelea aje, You know guys, tutataka kuongea na wao kidogo, moja, mbili, tatu, and guys, tutavibe. It will be the best, best, best video ever. So guys, stay tuned. Tukiongea na Gaspy family, tujue venye walipatana, tujue venye wamekuwa, yani guys, hebu so guys, kaa venye nimewaambia leo tuko na Gaspy family here. So Gaspy, how are you?
Yeah, mi niko poa kabisa.
How are you doing?
I'm good.
Uko poa. Miss Gaspy, sasa kwaje?
Yes. Poa sana.
Mnaendelea aje guys?
Yes, tuko poa kabisa. Kusukuma life tu, kujituma, kujituma kadeila.
Siku zote.
Bana bana.
Tuambie kitu then tuendelee. Tuambie kitu ama Gaspy, tuambie kitu so that niwaulize maswali zenye nataka kuwauliza leo because guys, kaa kuna watu wamekuwa wakinitia nguvu, yani wamekuwa hata sijui mmekuwa nini guys, naangalia venye mnafanya guys, I'm so proud of you na asante sana kwa kuitikia leo tukue tuna shoot na nyinyi.
Tukikuinspire, inspiration.
So Gaspy atuambie kitu, pia wako na YouTube channel, si ndio? Yeah, so watuambie venye wanajitanga kwa YouTube yao so that guys mwasupport huko. Tuambie kitu then Miss Gaspy atatuambia kitu, so wakimaliza we go straight to the questions. Karibu sana.
So mi guys, na kitu naweza nda kuambia, tusapotianeni bana. Huyu ni youth kaa sisi bana. Pia sisi hapa hivyo tuko na YouTube channel. Make sure una subscribe to this YouTube channel. Fika kwa yetu tunajita Gaspy Family guys. Kila kitu itakuwa sawa na kujituma kadeila. Weka God siku zombo. Ni God siku zombo, weka God mbele na ni God fao siku zombo bana. Make sure pia una subscribe hapa. Tusaidianeni bana. Mavijana tu na uwezo wako hapo hivyo tunaweza fika juu, au sio?
Eh.
Kabisa.
Bana bana, tunaweza fika juu. So guys, make sure mna subscribe, sub, sub, sub. Kama sahi hapo unafaa kuwa tume press that subscription button hapo hivyo bana, tuta appreciate sana.
Miss Gaspy, karibu sana.
Guys, mi naweza waambia asante sana for your support. Pia msubscribe to YouTube channel yake pia. Pia yetu mtusubscribe. Tuta appreciate tu sana. All platform tunajiita watu tunajiita Gaspy Family.
Umesikia guys? So guys, mmekuwa pamoja for how long? Gaspy?
Sisi tumedate for 5 years, 5 good years.
Yeah? 5 good years. Hizo miaka 5 zimekuwa aje?
Tu sawa.
Guys, challenges ni gani?
Ai, challenge.
5 years as a young couple guys.
As a young couple. Sasa hapo ilikuwa tu pale kudate nini nini, unaelewa, kudate for 5 years. Mwaka jana ndio tukaamuaje, acha tukuja tujitume wawili pamoja, tuone kama itajipa tu tukiwa pamoja, tuache kupatia wazazi pressure pale hivyo nyumbani.
So guys, mlimeet wapi?
Ushago.
Ushago kwenyu ni wapi?
Murang'a.
Pia kwenyu ni Murang'a?
Ushago kwa mzae ni Kisii, kwa Mukuru ni Murang'a.
Oh, we ni half caste. Okay guys. Murang'a, Murang'a. Murang'a, Murang'a. Umesikia guys? Wendo wa abiria Murang'a. So mkadate for alikuwa shule?
Alikuwa shule.
Ulikuwa shule? Guy.
Hadi mimi nilikuwa shule bado.
Guy.
Tulijiona hiyo time ya corona. Unaona? So unajua hapo hakukuwa na shule, sasa tuko home. Nacheki. Sasa hapo hivyo ndo tukajuana. Pale fulani hapo nikiuzia guka yangu kaduka hapo hivyo. Mrembo akaingia hapo nini nini. Nikaamua, unajua tu mambo yetu mavijana. Nikaamua hapo hivyo nini. Alikaza, Lakini tu nikajituma. Ndio maana tunasemanga kujituma siku zote.
Aha.
Bana, alikaza but finally nikamweka pale kwa box.
Wow.
Akaitikia.
Uliona nini kwa Gaspy?
I mean, okay. Tuseme tu ni kujipata.
Kujipata.
Juu nilimpenda. Hakuna kitu yake nilipenda. Nilimpenda yeye mwenyewe.
Oh my God. Hey guys, umesikia hivyo? So Gaspy, unaweza taka kuambia je vijana wenye wako outside, maybe wako wana date, maybe wana start dating, unaweza waambia aje?
Kwa dating process ama hapo hivyo kwa date, man, kuvumiliana. Hakuna kitu ingine kasi kuvumiliana. Wewe make sure tunavumilia mtu wako, yeye anakuvumilia. Na mkivumiliana bana, pia sisi tuko on the process, hatujafika pale tunadai, but vile tunaona tuko on a progress. Vile tunaona bana, itafika tu. Tutafika bana.
Very true. What about you, Miss Gaspy? Unaweza taka kuambia wasichana wenye wako hapo nje aje, maybe wana date, maybe ndo wanafikiria kuingia in a relationship, unaweza waambia aje?
Mi naweza waambia ile decision unataka kumake kwanza ufikirie, si ndio? Eh.
I think na think twice. Before you do something, think and think twice. Gaspy. Maybe kuna watu wenye waliona wamechukuana na Miss Gaspy wakaanza pressure, yani watu wakaanza kuongea huko nje.
Ayo,
Mlio overcome hiyo aje?
watu huongea, watu huongea. Mi wachanga we ongea tu, but hujui kenye na focus nayo, hujui my future. Mi ndo najua future yangu na najua kenye naendea. So hadi wewe ukihate ama ukifanya nini hapo hivyo, wewe jua pia huyo msee mwingine mwenye una hate ako na future tu kaa wewe. So ile kitu tunaweza fanya tu kama vijana bana, kupunguza chuki bana, ndo tu succeed pamoja. Si ati furaha yangu kuona wewe ukianguka ama si furaha yako kuona unacheki. Inafaa tu tunashikiliana bana kama vijana tunaenda, si ati nini. Kwa hivyo weka ulihate ukiona nimechukuana, acha ninyamaze.
So Miss Gaspy, ulipewa pressure, maybe marafiki wako.
Acha tu ninyamaze.
How was that?
Mi hakuna pressure.
Hakukuwa na pressure.
Hakuna, isipokuwa ile tu ya after nimeingia online kutusiwa, but nikaachana tu nayo, baba akaniambia achana tu na wao. So nikaona acha nisikize huyu tuko na yeye, nyi mtaongea mchoke. Si sahii walichoka.
Walale.
Sahii wamechoka kuongea, sahii wanaongea good things. Waliachana na hizo maneno mingi.
Sawa, naongea good things. So wewe uko hapo nje, stop talking about others things. Si ndio? So guys, wazazi walisemaje wakati wenyewe waliona msha move in?
Walikuwa hadi tuko ucha walikuwa wanajua na wanaona. Unaona? Kwa hivyo hadi kuwa surprise sana. Wao watu wanatuambia tu tukae tu kwa maombi, tuvumilie. Kwanza mi mamangu aliniambia, mi mamangu personally aliniambia bibi analetangwa na Kikuyu, unaona ni Mkikuyu. Ananiambia bibi analetangwa na Mungu. Kama Mungu ameona ndio right time amemleta, ndio maana tuko na yeye. Hivyo ndio mkuru wangu ananiambianga hapo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema ni sawa tu, acha tu ning'ang'ane. Ning'ang'ane na mimi siwezi itikia lale njaa, si ndio? Najituma kujituma kadeila. Nikifocus tu na my dreams, najua one day, one day itajipa.
Itajipa. Miss Gaspy, wazazi walisemaje after umemove in na kijana?
Bado watu walikuwa wanajua tuko ushago.
Alikuwa anajua tu.
Okay.
So haikuwa big deal, si ndio?
Hakukuwa na pressure. So mnaweza taka kuniuliza aje mimi? Gaspy, tuanze na Gaspy, two questions, two questions. So that tumalizie hapo guys. Tutakuwa na content mingi, si ndio? Tutakuwa tukibonga, tutakuwa na hiyo time ya kuintervene kabisa. So guys, Gaspy unaweza taka kuniuliza aje?
Ulitujulia wapi?
Okay guys, hao watu walikuwa live TikTok. So kutoka hapo nikawa inbox. So tukaanza kuongea hapo. Tulijuania TikTok. The second question.
Second, nini ilifanya utupende?
Kenye ilituma niwapende ni venye nyinyi ni wa humble. Na wakati mwenye niliwa inbox hawakulinga guys.
Maringo ya nini?
Sasa guys, hawakulinga so that ni unaona watu wenye huwa walingi mnaweza fanya vitu mob na wao. So guys, hiyo ndio ilituma niwapenda. Wako na roho poa guys, as you can see. That's all.
Naweza uliza ya mwisho.
Sawa.
Uko na mtu au umeoa?
Umeuliza yangu.
Sawa, acha tukuje kwako. Siku nadhani utauliza, umeuliza na hiyo ni moja ya Miss Gaspy.
You can see, tuseme
Uliza, uliza kiwewe.
Venye ameuliza ndo nitauliza.
Uliza.
Uliza.
Umeoa ama uko na girlfriend?
Okay. Sijaoa.
Mhm.
For real sijaoa. Na hiyo ya kuwa na girlfriend tuseme pass, ndio? Pass. Ama okay, girlfriend yako.
Ati pass. Oh.
Girlfriend yako. Asalimike.
Sawa.
Salimika na tunakutaka huku tukuone. Kuja tupige couple contents.
Swali hiyo ingine ni gani?
Kuja tupige couple content.
Okay. Unaweza weka nini? Inaitwaje? Mapenzi yenyu kwa online.
Iko, hujaiona?
Inaitwaje?
Iko, tushaifanya.
Pamoja hiyo ya nini?
Okay, tushaifanya na hiyo TikTok.
TikTok.
Yeah.
Inaitwaje?
Tulifanya tu ka video.
Kwa hii ya account yako ulisema ni demu yako.
Yeah. Si ndio hata
Sasa uiweke online sasa mingi mingi watu wazoee.
sawa, sawa guys. Nimesikia venye Gaspy.
Bana bana. Ndo pia ma content zikuwe ziko mingi kwa wingi.
Ya mwisho unaweza ambia watu aje about sisi.
Okay. Okay guys. One thing naweza waambia about Gaspy family. Kwanza hebu kimbieni pale YouTube. Wafanye nini? Wafinye yako.
Bye.
Msubscribe, subscribe, subscribe to our YouTube channel.
Kabela yako. Na guys pia TikTok wafuateni so that we achieve their goals. Sawa guys. And thank you so much for kukubali tufanye that content. Tutaendelea. God siku zote ndo mnasemanga. Yeah, mkiweka God mbele kila kitu is possible. So guys, mi naweza waambia wasupportini, wa achieve their goals so that tusonge mbele.
Possible, kila kitu ni possible.
Until the next time we say
Goodbye.
bye guys.
Subscribe,